Hapa mara moja niingie dukani tupate chochote kitu.
Kaka nini? Nyinyi ndio mnaonekana mmetumwa nyinyi kidogo.
Nini? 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 Eh? Nini?
Amenipiga.
Ameelekea sehemu gani?
Oa. Wapi mani wangu? Na mchongo njoo maskani hapa chapu. Chapu nanikuta hapa. Poa poa.
Oya, naona kuna muni anaingia maskani. Oya, umemsahau mwanetu. Kumbe mwanetu, sikumwangalia vizuri, nilimuona kwa mbali. Mwanetu. Kumbe mwanetu gwala gwala kabisa yule.
Wachama.
Poa vipi babu?
Sawa.
Mbona umeweka sana mwanangu, shida nini? Muda nimekusubiri kitambo kinoma yani.
Ah, mwanangu yaani umenistua hapa hapa penyewe nilikuwa na mtoto mwanangu.
Mwanangu mchongo niliokuitia mwanangu ni huu hapa mwanangu. Na tambo mwanangu hili hapa. Shida na hela mwanangu, tambo ndio hilo hapo.
Live. Tabu kali mwanangu umeliotea.
Hilo tambo ni kali mwanangu la kwenda. Hilo tambo kuna shesha alikuwa analitumia kwa nikaona shesha mimi anaita uongo, nimezingwana naye nimechukua tambo langu safi tu. Kuna bora niendelee kuishi nalo mwenyewe.
Live. Ya ili tukiingia mtaani ili linatoka kwa bei ya chap chap. Shilingi ngapi?
Hapo utanipa laki tu hiyo babu, chapu.
Ah, laki babu umeruka parefu babu.
Yaani laki mwanangu, yaani hapo sitochomoi wala nini, ila laki tu hapo ni uhakika.
Mbona bei zetu wewe unazijua?
Alive mwanangu. Yaani hapo bei ya mwisho mwanangu njoo tuna 90. Ya 90 mwanangu sikuelewi.
90. Ati mwanangu chukua 80.
Na 80 hapana mwanangu.
Sasa mwanangu, kwanza simu gani? Sijaangalia maelekezo vizuri.
Angalia mwanangu, opo hiyo leo jipya eh.
Opo. Live.
Chuma ya kwenda hiyo babu, mtandaoni ni sekunde.
Chukua 80. Hiyo kazi za udalali.
Wewe hapo ndio inabidi uchekeche kama utauza laki na nusu, lakini mimi 90 yangu ikae kwenye mfuko. Bila 90 mwanangu mimi sikuelewi kabisa.
Sini sasa kaka laki hapa na nili atachukua nani sasa? Nikiingia mtaani hii hapa mimi na push 100,000 na najua uhakika kabisa, yani hela haraka haraka, umeona? Lakini na nili sasa kuna hiyo laki sasa mimi nachukua shilingi ngapi?
Yaani mimi hapo usipokuja na 90 njoo na simu.
Kwani usifanye 80 kaka?
Ah, huwezi kunipangia kwenye mali yangu babu.
Sema kaka sio haina noma. Sawa hiyo bei, wewe umesema 90. Haina noma. Mimi baadaye hapa naingia sisi mtaani. Baadaye hapa natia mguu. Sitakuwepo?
Mimi uhakika muda wote. Muda wote nipo hapa.
Ya. Basi uhakika hii imeisha leo leo tu hela nakuletea.
Hamna noma baba.
Basi uhakika tutajua.
Ila hela isilale mwanangu.
Hailali, wewe mishi zangu.
Ikilala njoo na 150.
Wewe mishi zangu unazijua.
Ikilala njoo na 100.
150.
Sina masiara.
Acha zako hizo.
Mimi nakuelekeza, yaani ikilala njoo na 150.
Sema
Mimi sinaga masiara kwenye kazi.
haina noma, baadaye mimi natia mguu.
Nipo serious kwenye kazi.
Uhakika.
Ukitaka matambo mengine mazuri yapo zaidi ya hayo hapo, ni wewe tu.
Leta matambo babu.
Ni wewe tu ndio maana nimekwambia tufanye biashara hii ishe, mengine hayo tutajua mbele ya safari.
Sema uhakika haina noma.
Oya, we mawe mawe. Oya. Mbona kama umenigonga?
Samahani brother. Nisamehe.
Unawaza nini?
Vipi bro, kama msamaha si nimekuomba bro, kwanza kuna tatizo?
Unavimba.
Ah, sio kama navimba brother, si nimekugonga bahati mbaya nimekuomba msamaha.
Najua unachopitia. Ni wakati mgumu sana. Ila kama mwanaume nitakwambia. Uko tayari?
Ndio brother, nakusikiliza. Lakini mbona kama unanisikianisha hivi?
Ugumenye mkoma. Inabidi unishukuru sana. Na huwezi kuelewa naongelea nini. Nilivyokuambia toka mwanzoni, naelewa kinachokusumbua akilini mwako. Mama yako.
Mama yangu kafanyaje? Mbona kama sikuelewi? Unajua bro, umenishangaza sana ulivyotaja jina mamangu. Kwani kuna tatizo? Eti
Nilitamani sana nikueleze. Na nakujua. Sio mara ya kwanza kuona usoni mwangu. Nimemtafuta mtu mkubwa kwenye ukoo wenu, nimwambie lililomtokea mamako. Sikumkuta. Ndio maana nimekuuliza uko tayari kulipokea.
niko tayari.
Namjua juu ya kifo cha mamako.
Mamangu. Mamangu, kwani we nani? Na umejuaje hili swali? Au wewe ndio uliomuua mamangu?
Wa.
Kaka nini? Nyinyi ndio mnaonekana mmetumwa nyinyi kidogo.
Nini? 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 Eh? Nini?
Amenipiga.
Ameelekea sehemu gani? Eh?
Nahisi kama umenielewa.
Huyo mtu ni nani? Na umemjueje?
Mimi pale mtaani ni mwenyeji. Nilisafiri kwa muda mfupi, na nilivyorudi pita pita zangu nikakutana na tukio hili. Nimekutafuta baada ya siku kadhaa, sikukukuta. Nilitamani ujue kama unahitaji msaada utanifuata.
Bro, umesema utanitafuta. Nitakupata sehemu gani?
Chuo cha Ilembe.
Wai. Vipi hapo?
Kama kawa.
Kama kaa. Wewe basi sijakuona leo chimbo vipi?
Fresh. Ni mengi saizi, unajua tena. Eh?
Mbona kama vile upo kinyonge sana mwanangu? Au kuna shida niambie.
Kama tangu hizo shida ni nyingi sana mama. Hela hamna saizi. Unaelewa tena?
Kwa tatizo ni hela tu.
Hela tu mwanangu.
Shida ni pesa. Mbona pesa zipo nyingi mdogo wangu?
Pesa yani. Hapa nimekaa kinyonge ile mbaya yani.
Sasa sikia, kuna issue moja hivi nataka nikupe.
Eh.
Mdogo wangu dunga mawe sana.
Ah, kama kaa safi. Kwema.
Ni kitambo mdogo wangu.
Kabisa.
Wapi?
Niko miche zangu za huko juu.
Mdogo wangu na mishe zako. Wewe sasa vipi mimi na mchongo hapo umesikia?
Eh.
Ina tambo hapo mwanangu. Huko matembezi yako hamna mtu anayeulizia ulizia simu
Yaani alafu ni juzi hapo ofisini hapo nisikia kama mtu anatafuta simu.
Nakumbuka kuna mtu fulani tumepita kati hapo. Nakuta madogo wawili walikuwa vipofu, mdogo mmoja anaona, mdogo mmoja kipofu.
Ah, nawakumbuka sana madogo. Ndio.
Sasa namtaka dogo kipofu aje hapa.
Sema nini brother? Yaani yule dogo najua sehemu ambapo anaishi pale anakoishi. Alafu kuchiki mazingira ya sehemu ambayo anashindaka sokoni pale. Kuna njia anapita hivi. Kwa hiyo mimi najua ndamnasa. Ndio imeisha yani.
Hamna.
au kiswaswadu.
Eh, smartphone eh.
Smart. Sasa sikia mwanangu, nakupangilia. Kuna tambo ili hapa naweza kafika shingapi muone.
Hebu kwanza hapo. Hii tambo umepata?
Bonge la tambo babu ile. Hiyo nimelitoa mbali babu.
Ona kama hii.
We maana kuuliza wapi sijui nini hiyo achana nayo. Si unajua hauni sisi tunasangarabai sehemu yoyote ile sijui nini mambo ya matambo visosado ndio sisi hapo umeona. Kwa hiyo hapo ufanye hivi kisesela nini sijui nini, huyo mteja anafika anaweza kafika dau shingapi?
Yaani kwa sababu blaza hii tambo ninavyokuuliza mimi nina maana yangu. Kwa sababu wiki la nyuma hapo kabla ya tufariki nilikuta ameuawa. Na nikuuliza hivyo na maana yangu.
Hebu ngoja kwanza. Unataka uniambie hii simu ni ya mamako. Na mamako amekufa. Imekuwaje kwaje yani hapo mpaka mamako amekufa na kwa nini hapa simu? Maana hii hapa simu mimi kuna muuni wangu amenipa. Niende nifanyaje?
Tafute mteja na shida na hela, umeona? Sasa mwanangu nimeingia hapa juzi kati hapa kuna misaa yangu mwenyewe sikuimaliza maliza hapa mwanangu. Nilikuwa busy kidogo nikasafiri, umeona? Kwa hiyo nimerudi mtaa. Ili tambo natafuta mteja huyo jamani nikamkabidhi nini hela zake. Hii wiki inafika sijaonekana huku mtaa. Huyu jamaa atakuwa amenisaka kinoma, afu mwenyewe kisosaudi kile sijui nimedondoshia wapi sijui mwanangu. Katika kupakopa hivi misala ya mapotipoti nini, si unaelewa? Sasa mimi hapo unaponichanganya. Hii simu nasema ni ya mamako, umeona? Yaani inakuwaje kwaje ya mamako, wewe umejuaje juaje?
Bangu kipofu, sijui namfahamu vizuri.
Au namjua kabisa.
Kwa sababu sisi tulikuwa sokoni upate kitu cha kuingia mdomoni.
Yeah.
Tunarudi nyumbani mlangoni tumkuta baba amekufa, afu fresh kuna nini? Kuna damu. Huku kuna damu afu vitu vingine hamna. Pamoja na hii simu. Ndio maana nimekuuliza, je, unamfahamu huyo mtu aliyekupa hii simu?
Ukiniuliza mtu aliyonipa simu namfahamu vizuri na chimbo lake mimi ni muuni wangu tu kabisa.
Yaani mnafahamiana yani?
Ya, tunafahamiana vizuri tu kabisa.
Basi mimi ninachokuomba ndugu yangu, unisaidie kumpata huyo kitu mtu.
Wewe kwanza ina maana unataka uniambie ina maana huyu muuni ina maana ndo walio, ina maana sasa kwa picha sasa inavyoonekana huyu muuni ndio aliozama ndani mwenu akamuua mamako akachukua na simu, ina maana vitu vingine vimefeli ndani mwenu.
Yaani sitoshe mtu yaani kama ni jambazi. Haiwezekani vitu vyote amebeba alafu mimi yani si yani
Sema nini mdogo wangu? Sema hapa. Unajua limenigusa sana swala hilo la msiba. Sasa hapo unajua nini? Nitakuchoesha kwa huyo jamaa. Nakupo ni ngumu sana kuuni kumchoesha muuni mwenzio. Ila mimi kwa vile ni mdogo wangu nini tunaheshimiana sana mtaani, nitakuchelesha.
haina noma.
Na mimi sikujua kwamba hivi na hivi sijui nini mapicha picha haya sijui nini ndio unakuja kunielekeza wewe. Yaani mimi nilikuwa sielewi kabisa, umeona?
Ndio.
Kwa mimi nitakuonyesha pale japo ila nitakuonyesha kwa mbali, sita na mimi sitaki unichore wala usimwambie kwamba mimi ndo nimekuonyesha.
Wewe usijali, wewe tu umwambie mmoja yule pale. Si hapo.
Okay? Kwa nataka nikakuonyesha leo au siku nyingine.
Hata saizi twende.
Okay, basi twende tukaende hivi.
Hivi ni hivi.
Ya hivi.
Shaka kifufu mwendo huyo hapa bosi aliyenituma nimkamate.
Sasa mdogo wangu.
Yep.
Njoo bwana. Hata sikia. Huyu jamaa maskani yake ndio hii hapa.
Kwenye ile bati iliyochakaa hii hapo.
Ile bati ambalo limechakaa. Kama utaenda kuita sijui migambo huko sijui mapolisi sijui nini mje nao hapo kufanya uchunguzi sijui. Huyu jamaa maskani hii ndo kambi yake, mnamkuta muda wote. Na mnavyoingia mwage makini, kwa sababu hii miti mnayoiona hapa kuna madogo hapa ameweka walinzi na wana silaha kale, wana bunduki.
Maana
Mkiingia kizembe na kufa. Umesikia? Kwa hii kambi msione hivi, hii kambi ina mambo mengi sana ya ajabu. Na unavyoita mapolisi sijui kesi unayofuatilia hiyo kesi, naomba mimi usinihusishe kitu chochote.
Kimbia, kimbia.
ndugu yangu wewe usijali.
Sasa mimi kwa kukusaidia nilipokusaidia ndo hapo hapo nafikiri msaada wangu unatosha. Sawa? Fanya hivyo, lakini nakushauri kitu kingine, usiende peke yako. Ita hata polisi, nenda nao. Sawa?
Sawa sawa.
Mimi naona nikukatae kwa sababu mimi mtaani na mishi zangu nyingi za kufanya, umeona? Nipe hilo tambo kwanza mimi. Hii tambo sawa ni la mamako, lakini unajua hujanikabidhi wewe, umeona? Amenikabidhi wewe, umeona, sitaki niingie kesi na mtu sijui nini, acha nifanye matumizi ya watu, sio?
Sawa.
Kwa mimi msaada wangu ndio hapo.
Maana
Kwa mimi najikataa hivi.
nataka kusema nikienda huko huyu jamaa namkuta.
Muda wote unamkuta.
Basi haina noma.
Ila ukienda peke yako ni hatari mdogo wangu, utakufa.
Hapo ushahidi naanza kupata taratibu taratibu. Sasa hapa mbona unakuja unaemaema? Mdogo wangu yuko wapi?
Kuna matembezi matembezi, tulikutana na blaza akanipiga, akamkamata na mdogo wako, sijui amempeleka wapi.
Amekamatwa na nani?
Ndio. Huyo blaza simjui.
Sura unamfahamu?
Ndio namfahamu, nikutana naye nitamkumbuka.
Kwa sura ni mitaa gani au maeneo gani?
Hapo kati.
Haya, twende.
Bosi wangu. Ah, mali hapa, mali hapa.
Tuwe chini. Oh.
Bosi wangu, yaani bila kupoteza muda nishaleta mali yako. Hii hapa kuletea mali yako bali zingatie maokoto sasa.
Maokoto, wewe tulia. Mimi nalimaliza mwenyewe. Wewe sio kwa mpole au vipi? Posho si ipo. Dogo janja usimshaniletea tayari.
Hai, mmaliza kazi.
Mimi namaliza kazi, wewe tulia. Wewe posho yako tutakamatana hata mida.
Sawa sawa.
Ngoja kwanza nimalizane kwanza dogo janja wewe.
Bosi wangu, unataka kumfanya nini? Maana kwanza ni kipofu eh. Unataka kumfanya nini?
Ndugu wangu, sababu ya kumteka udogo ni sababu ndefu sana. Kuna siku nakumbuka nilikuwa nimetoka kufanya mauaji. Niligongana na huyu dogo. Sasa nahisi huyu dogo nilipogongana naye, sasa nilikuwa sisi maana alikuwa ameshika fimbo. Sasa sikujua kwamba je alikuwa ni kipofu kweli au alikuwa anaigiza. Maana sina uhakika zaidi. Sasa nilipokuwa ulivyoniletea hapa nataka nijue je ni kipofu au la. Je, kama alikuwa kama ni kipofu basi kuna mwenzie alikuwa naye. Namhitaji yule aliyekuwa naye, je, ni nani? Je, alinijua? Ndio namtaka sasa huyo ndugu yake.
Sasa kazi yangu mtoto wako huyu hapa. Kama ulivyoniahidi, baadaye hela. Shamaliza kazi yangu. Unaelewa? Ah, fresh basi.
Usiwaze mdogo wangu. Hilo limeisha.
Tutalipa, tutamiki, tunaelewa?
Njoo. Kimbia wewe vipi? Mbona tembea kama mgonjwa vipi?
Hamna baba.
Mwenzio yuko.
Mwenzangu nimemwagiza hapo akachukue miogo ametoka mara moja.
Sasa nakwambia siku umesikia? Mbebe huyu hapa, mpeleke ndani nikamfunge haraka sana. Beba. Chap. Fasta fasta, peleka. Ala.
Vipi dogo, mbona umesimama?
Huyo blaza uliyomuona hapo ndo aliyemteka mdogo wako.
Ika ni yeye?
Ndio blaza.
Ni yeye kweli? Dogo wangu, tulia.
Ndio. Ndio kufanya.
Mwanangu sitokatisha ni mwanangu, nakuja sasa hivi, tunaelewa tena. Fresh chap tunatokea hapo yani. Ah, uhakika sikuangushi.
Nataka nipeleke kwa bosi wako. Oya, tufike.
Tushafika mkuu.
Wapi?
Chumba namba 1 kile pale.
Ndio mle ndani.
Ndio mwe ndani chumba namba 1 bosi.
Una uhakika bosi wako yuko mle ndani?
Ndio.
Nisipomkuta.
Hao alali yangu.
Sawa, nenda kawasalimie malaika. Tulia hapo hapo, mdogo wangu yuko wapi?
Tulia hapa mdogo tuamalize.
Sasa mdogo wangu yuko wapi?
Shusha bastola chini tuyamalize mdogo.
Mdogo wangu nakufyatua.
Shusha bastola chini tuyamalize.
Nikashusha bastola na kuuliza mdogo wangu yuko wapi?
Shusha bastola tuyamalize.
Umemweka wapi mdogo wangu?
Shusha bastola tuyamalize.
Nitakufyatua.
Kijeshi. Kabla umejichanganya mdogo wangu. Tulia. Chini. Unye chini. Na kumwaga wangu sasa hivi. Mko wangapi? Nauliza mko wangapi?
Mimi hapa ndo yule mtoto mama yake uliyomuua. Kama kuna siku nakumbuka nilikuwa dukani ukampushi mdogo wangu na fimbo.
Tu funge huyu. Chukua kamba ile pale nyuma. Funge huyu. Kwa kama unaongea utopolo, funge, funga mikono hiyo. Kamlete yule mwenzie.
Yule kipofu namleta sasa hivi.
Kamlete hapa. Chapu. Na kuonea huruma sana kijana. Na ni bora ungegongwa na gari kuliko kugongwa na mimi nyuma.
Analiweza huyu, aliwezi kwangu.
Unaweza kupambana naye?
Naweza.
Fungulie.
Tayari bosi huyu.
Wa, sogeni uwanjani hapa. Sogea hapa. Uwanja huu hapa.